Mganga, mimi nimekuja bwana matatizo.
Unasema?
Mimi nimekuja na matatizo bwana. Kila mwanamke nayekuwa naye ashiki ujauzito apati mimba, ila nikiachana naye huko mbele anazaa anapata mtoto. Kwa hiyo nimekuja na matatizo hayo.
Ndio naona sekretari wenu ofisini ndo anakufanyia kigisu ufukuzwe kazi. Bwana.
Sekretari gani? Mimi sifanyi kazi na tatizo. Mimi naonekana nguvu zangu za kiume haziko sawa, nataka na tatizo hilo.
Maskini ya Mungu. Tawile. Naona ndio bosi wako anataka kutoe kafara ili ofisi iwe kubwa. Ukichelewa umebakiza siku 2 unakufa.
Hivi wewe.
Mganga, mie Dariki Moko chali kule wale wazungu wafanyi kazi bana, mambo ya sikia nikwambie. Wewe na mimi inabidi tutafute mganga tutibiwe, naye pia ana matatizo, pia anataka kutibiwa.
Unasema?
Nasema hivyo hivyo, nasema hivyo hivyo. Kwa kana mganga wewe ukatibiwe na vile vile. Toka.
Unasemaje? Wewe hujalipa hela ya ramli. Kasemaje huyu?
Goodbye.
Wewe mbona umesimama hapa baada ya uingie ndani?
Na haraka, umesikia?
Nini?
Kazini. Kazini kwangu nimepandishwa cheo. Umesikia? Naenda kusimamia migodi sasa hivi tu umaskini basi.
Kazini.
Nimeongezwa mshahara alikuwa milioni 10 kwa mwezi huu. Kwa hapa nilipo naenda migodini kusimamia nini? Humu ndani kuna cheki. Nenda katoe hela, kamlipe baba mwenye nyumba, kodi yake yote kamalize. Matumizi mengine ya ndani, nyingine kalipe ada ya mtoto shuleni. Shika cheki, mimi naondoka.
Mwanaume mpumbavu.
Bombastic side eye.
Wewe kwa umefukuzwa kazi. Hivyo wewe utakuwa umemtongoza mke wa bosi mpaka umefukuzwa kazi. Sasa sikia, utahangaika na maskini wenzako. Mimi naomba tuachane, nirudi nyumbani kwetu. Siwezi kuvumilia upumbavu. Ovyo, sio mbaya. Bwaga, wewe atakuvumilia wewe usiwe zako. Mwanaume mweusi kaagiza. Kwanza nilikuwa nakuvumilia kwa hicho kiajira ulichokuwa nacho. Ushakikosa. Umewahi kusikia ile nyimbo achia ngazi mimi chuma una chuma ndio mimi na ndio naondoka.
Umezoea kushindia uje umezoea kushindia mabumunda wewe. Tumepandishwa kazi cheo humu kuna mihela kibao cheki hapa. Tena Haya nenda sasa. Nenda kashindia.
Unasema?
Kashindia uje habari bao.
Unasemaje?
Kashindia uje habari bao.
Wewe sikutaki babu wewe, mwangalie.
Kuvuja kwa pakata naomba. Naomba. Safari njema.
Mwanaume bosi, mwanaume mbaya. Kwanza nilikuwa naogopa hata mtoto tukizaa kinatokea kiza.
Ulijua tutazaa mtoto wa blue.
Nenda zako, sio mbaya hilo.
Au unapenda umaskini wewe?
Goodbye.
Unajua you're so beautiful. Kabisa yani.
Wewe uishi kunisifia kila siku.
Mimi nakwambia kweli you're so beautiful. Hivi mwanaume wako
Nina! Oh my God. Unafanya nini kwangu hapo? Unafanya nini hapo? Nani huyu? Huyu nani? Tulia hapo hapo mwanangu njoo. Unajua sana, unaweza sana au sio?
No, no, brother, yani unajua
Hem, njoo kwa mwanangu njoo. Tulia wewe, blaza kafanyaje? Tulia huko. Wewe ndo noma kwa za watu, sio? Wewe ndo noma kwa za watu au sio mwanetu?
no brother, yani nisikize basi kwanza tumalize kiume.
Subiri, wewe unajiweza sana. Aha.
Tumalize kiume.
Subiri nikwambie kwanza, ngoja. Kiume tuwezi kumaliza. Hauna buku mbili hapo mwanangu. Mimi nimerudi niko te hapa nipo sina mia mbovu. Akachukua hata daga mchele pale, buku mbili.
Mkumbili lipo hapo.
Hapo watoto. Fast basi. Kesho unaweza ukaja tena. Ila atumia dawa hiyo. Omba nipate lau nafasi. Wewe. Vipi mpaka sasa hivi unaniandika nini? Kwambia tuweze kwenye birthday kule, mbona muda unazidi kwenda umekaa unafanya nini tena hapo?
Nashindwa kukusikia vizuri, unaongea upesi upesi, unasemaje?
Nakwambiaje? Leo si unajua birthday ya Bonizo? Jiandae tuondoke. Muda mrefu mimi nakuachia ujiandae hapa, kumbe bado unaandika vitu gani tena sasa hivi?
Mbona ghafla?
Nani? Nini ghafla tena?
We jamani, jana mimi nimekutana naye sokoni, leo unaniambia mtu kafa.
Amefanya tena?
Yaani
Nakwambiaje? Leo birthday ya Bonizo, inabidi twende kwenye sherehe tena. Nani amekufa jamani? Mbona kila siku wewe unaikaika wewe mama?
mimi marehemu huyo nilikuwa namdai jitu. Marehemu huyo mimi, jamani, kwa nini amekufa? Hajalipa deni langu. Alafu hatukuandikishana, yaani kwa nini afe? Kwa nini afe? Mimi namdai hela yangu jitu. Ona, si hapa, angalia Salumu, ona Salumu 330,000. Kwa nini amekufa? Mimi namdai na nilimkopesha bila shahidi, bila shahidi, nimemkopesha
Lini kuchukua?
Unasema wanazika hapa hapa.
Tena baadaye.
Ah, nini?
Bila nakulala.
Nini?
Toka. Utakufa. Toka kwenye basi sasa utakufa wewe. Bwana ngoja. Surprise! Oh, surprise baby. Oh, surprise.
We jitu.
Hey, surprise.
Sioni.
Surprise baby.
Nini mimi sikuelewi nini hivi nini?
Ah. Alright.
Uko na kuja kwa watu wapigi hodi.
Jitu huyu nani? Na kwa nini anasema hapa ni kwa watu?
Ah, kumbe wizo ndio maana mnataka kufanana kwa baba mmoja baba mmoja.
Ah, mezoneni hapo.
We jitu.
Ah, mezoneni.
Wifia na kidoti jitu mpenzi wangu. Wifia na kidoti. Wizo. Kodi kiza watoto wangu nataka walisi hichi kidoti kama hapa hiki cha pwani hiki.
Yaani wewe nimekufumania alafu bado unajifanya usikii, si ndio?
Aka, mimi jitu sijawahi kufubalia jitu sio mwanaume barabara. Haki ya Mungu hiyo.
We jitu.
Mezoneni bwana, umesha shida bwana. Mtu gani?
Goodbye.
Ngwe, huyu shemeji yenu.
Ya.
Nimefukuzia miaka hiyo Huwezi kuamini leo ndo kaja kwenye nani cha kwanza kasema kwanza nije nifikishe kwa wanangu.
Miwili.
Si unajua tena ile.
Ah, sawa.
Umeona? Ah, wanangu wetu wa Tony, watu wa Bonizo. Kwa hiyo wasalimie.
Ah, wewe hatujakubaliana hivi. Mimi mwanaume huyu mwenye kichogo kama hivi nampeleka wapi?
We mweu.
Bombastic side eye.
Huyu naye ana kitabu bibi wake jitu tulikubaliana unatafutia mwanaume Mwarabu mfupi.
Wanangu. Nitakuja tena. Twende tuondoke.
Ah, ngoja jitu.
Ah! Tulia. Tuondoke.
Ndio tunaenda kwa yule Mwarabu.
Tunaenda kwa Mwarabu.
Mwarabu. Jamani, tafuteni wa type yenu, mimi hapana.
Hapo je, labda tuna hapana mlisha kwao. Tupeleke toke nyumbani bwana.
Goodbye.
Umenielewa sasa? Kuwa makini, weka siri moyoni. Siri utunze wapi?
Moyoni.
Shika.
Ndio mimi nakupenda moyoni, ndio nakupenda kwenye moyo, nakupenda wewe, nakupenda.
Ah. Wewe nimekwambia weka siri, watu wasijue mimi wana kijiji.
Mafiksi, mafiksi, mafiksi,
Eh.
Unaona umbea huu?
mafiksi. Haya, kama kawaida.
Umetumwa umejituma. Nini wewe mbea?
Nimekuza mangapi kusiku?
Huyu kaja sio kwa ajili ya nini? Huyu kaja umemkuta ndani huyu?
Umemtia bugu hapa nalisikia. Nimekaa hapo kona.
Buku nimempa kwa sababu huyu anataka nauli, anataka pande boda.
Utulie mafiksi jioni saizi kesi gani za kuamua saizi usiku wote huu?
Sasa una uhakika mimi na mapenzi naye?
Hana kifua huyu. Haya, umepata nini hapa?
Nini?
Umepata nini hapa?
Huyu naye.
Sina mahusiano naye bwana.
Tulia basi.
Huyu alikuwa anataka mdogo wake, huyu alikuwa anataka
Unaona?
Wewe umepata nini?
mdogo wako nikamkataa.
Wewe umepata nini hapa?
Nini?
Hapo umepata nini?
Kufata. Kufata. Huyu mpenzi wangu huyu bwana wangu wa maisha. Tena sikia kwa taarifa yako wewe, huyu mbea kama nini? Sasa huyu wako ukatangaze kijijini.
Wewe.
Mwenzio unajisikia na ujauzito wa mafiksi.
Waba fix.
Nikikuona sikia kutapika
Haya.
Wewe.
tapika.
Umeona ulipokuwa na dhambi? Mpaka mahitaji maalum umetia mimba.
Huyu leo kachanganyikiwa.
Nini?
Huyu leo kachanganyikiwa. Wewe una mahusiano na mimi?
Changanyikiwa na nini bwana, mafiksi badilika.
Nini?
Wewe mimi mpenzi wako.
Ah, hapana. Hapana.
Mimi wewe mpenzi wako.
Hapana, mimba mwezi mmoja bado. Subiri ufike mwezi ndio tupime tupate uhakika. Huyu ana haraka ya kupata mtoto huyu.
Mwenyekiti mpaka watu wenye mahitaji maalum.
Sasa hebu toa kwanza.
Nini? Sasa
Hebu toa kwanza mkono wako.
Hiyo mbaya. Haya bwana, mimi nilikuwepo.
Wewe.
We Glory, nyumba chafu hii. Glory!
Mama, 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 mama.
Eh.
Imekuwa ghafla, samahani sikupa taarifa mapema.
Eh. Marahaba mwanangu.
Sasa asante mama, sina haraka haraka, nimekuja mara moja tu kuja kupa taarifa hii moja.
Karibuni.
Huyu umeona? Anaitwa Pasi. Mchumba wangu nikwambia nataka kuoa, tayari umri unajua unaenda tena hii. Nimekuja kukutambulisha kwamba ndo mchumba wangu, tufanye mikakati mingine yote tukatoe mahali kule tuweze kumuoa. Pasi, huyu ndo mama yangu mzazi, Mama Jitu. Tulia, visipande kabisa leo. Huyu Mama Jitu.
Eshe, mbona sasa fanani, yaani ukimwangalia haraka haraka huwezi hata kumzania. Huyu anaweza kupandisha mashetani huyu.
Basi huyu mamangu mzazi mimi ndo kanizaa, mimi nimenyonya hapa.
Sasa ilo swala yaani huyu na uganga. Mbona viji?
Ila basi mara moja moja unatulia basi hapa nyumbani mama, unaharibu kila kitu.
Mganga anakuaga hivi mganga.
Huyu mamangu mzazi.
Jitu huyu umeniletea ni mchumba, kiziwi, bubu au ni nani?
Usiseme bado nataka kuzaa bana mama, usiseme.
Si tutafute chumba. Hiyo chumba nimesikia, tutafute chumba nimekuelewa. Sisi tuna shida tutajirike. Huyu ndo kaniambia twende kwa mganga. Sitaki kutazama wewe na mganga vitu viwili tofauti.
Kila
Jitu twende kwa ule ustazi uliosema una ustazi. Unaona huyu anaweza kupandisha subiani. Wewe subiani unaye.
mshike sikio.
Mwanangu, naomba nenda kaniletee mtoto mwingine.
Mshike sikio anaweza akajaribu kupata.
Nini?
Nenda kaniletee mwanamke mwingine hapa.
Wewe una Masai, wewe Masai unaye.
Hivi wewe
Wewe ukimwangalia haraka haraka hawezi kutibu kwa tunguli wala kwa dua. Labda kama wewe tapeli wewe. Wewe ndio gangawezi mganga.
Ngoja nikwambie, utajioa mwenyewe.
Nini? Unasema nini?
Utajioa mwenyewe.
kweli akajioe mwenyewe.
Utampata nani wa kuoa tena? Usharibu huyu mama mkwe bana, wewe nini bana?
Ila ukimtazama haraka haraka huwezi kujua kama tapeli. Kwa hiyo na wewe mnatapeli wote watu mnaambiwaga.
Na sasa tutakutapeli na wewe tuweze tukakutapeli. Umesikia sasa? Hali yako ilipofikia hapa, hutakiwi kula kitu cha aina yoyote ile mpaka kesho kutoka kwenye chumba cha operation. Hutakiwi kula kitu cha aina yoyote. Sijui unanielewa?
Hamna shida, mimi nitajaribu jaribu hivyo hivyo, sina tatizo.
Ujaribu nini tena?
Nini?
Unataka ujaribu kitu gani?
Mchicha wasinipe mchicha miwe kazi gani? Waambie walete supu ya kuku wa kienyeji.
Kitu cha nini? Nakwambia kesho unafanyia operation, hutakiwi kula kitu chochote dada yangu. Hutakiwi kula kitu cha aina yoyote mpaka ukitoka kwenye operation unaruhusiwa kula.
Hajanichoma sindano, alisema nile kwanza nishibe, sindano inakwangua tumbo.
Inakwagua tumbo.
Nini?
Unataka kula.
Unasema
Sasa we kula, twende kwenye operation, watu watakusanyika kwenu, watakula chakula cha bure. Mimi nakwambia.
atajitahidi hivyo hivyo, hata kama kuku nusu utajaribu kumaliza. Unacheka nini?
Wewe usile kitu chochote bwana, mimi nakwambia hiyo mbaya. Usile kitu cha aina yoyote mpaka ukimaliza kufanya operation, usile chochote.
Nilikuwa sijakusikia vizuri, sasa hivi ndio sasa nimeweza kukuelewa kwa umakini.
Kwa hapa.
Hiyo chipsi mayai isiwe lojolojo, ikaushwe vizuri, ila wasiweke pilipili.
Na wewe utakuwa lojolojo ya mchwa kaburini kwenye bwanatani.
Nini? Unasema
Watu watakuja kula kwenu, watakusanyika wengi, tutakula bure, shauri yako. Nimemaliza hiyo kesi.
nini?
Nini?
Unasema?
Na wewe utakuwa chips rojo kaburini ya mchwa.
Unasema?
Hivyo hivyo. Baba.
Waambie waharakishe. Je, inaniuma? Huyu dokta anataka, huyu mbona anachekea chekea huyu?
Nikutaka wa kazi gani? Ngoja usikie vizuri.
Goodbye.
Basi, umeona? Huyu hapa operation yake inabidi iwe ya nusu saa tu. Tunafanyia operation ya kichwa. Nusu.
Hamna shida. Wewe kwa nini umeza funguo? Yaani kwa nini umeza funguo? Ulikutana na kitu gani mpaka ukameza funguo?
Basi.
Huyu ana kiranga huyu. Wewe una kiranga kutupa madaktari eka eka uso mbovu.
Basi. Wewe, sio nikwambie, huyu hapa tunamfanyia operation ya kichwa. Inabidi tumie nusu saa tu tumalize hiyo operation hapa ndani. Kama hizo funguo kwa kama hizo funguo huyu bora.
Ndio, hiyo hata mimi nimeona huyu haponi. Huyu kupona huyu atobo. Wewe nyumbani kwenu kuna uwanja wa kuweka msiba.
Basi tunaongea vitu gani maana hivyo acha baba.
Yaani uwanja.
Naomba mkasi, naomba mkasi.
Nini?
Naomba mkasi.
Shika.
Goodbye.
Ninashindwa kuelewa. Ninashindwa kuelewa.